Naweza kuniita Mohamed Said Salum Abdallah na umri wa miaka 70. Naam bwana.
Asante sana. Na wewe una ama umefanya kazi gani ama je, wewe ni mstaafu? Je,
Mimi mstaafu, nilikuwa nikifanya kazi bandarini na kufanya kazi bandarini karibu miaka 40. Nimestaafu miaka 10 iliyopita.
Safi sana, safi sana.
Na
Na bandarini hapa pamekuwa na
nilikuwa pa Dar es Salaam, nikawa na Tanga, nimestaafia Tanga.
Okay, mstaafu Tanga. Kwa umefanya kazi pia Dar es Salaam
Hapa ndo nyumbani nilipozaliwa.
Dar es Salaam. Mwaka 57 bandarini pale ulikuwepo?
57 pana, sasa mimi na miaka umri wa miaka 5 tu.
Mm, okay.
Mimi nimeingia bandarini mwaka wa 72 nikiwa na umri wa miaka 20.
Sawa sawa kabisa. Sasa nikuulize,
Na
mwaka 1970, mwaka 1960, una kumbukumbu nazo kidogo?
kama unataka interview ambayo labda mimi nitaweza kutoa yale ambayo ninayajua ambayo si wengi wanayajua, twende nyuma, mimi nakuwa naona nini itakuwa bora.
Sawa
Na nadhani sijui wewe mwenyewe kwa sababu unaweza utachagua nini uchukue, na ningeomba turudi nyuma zaidi.
sawa sawa kabisa, sawa. Utafiti huu zingatio lake ni mwaka 1960 hapo, na tunaangalia mapokeo ya miziki miaka hiyo.
Sawa. Sasa hata ukiona 60 umefikaje 60?
Mm,
Kwa sababu mimi nataka nikuchukue kama wewe unataka, kama wewe unataka kufanya kipindi utazame muziki ulikuja vipi hapa.
sawa. Nichukue tu, hamna shida. Naam.
Kwanza lazima uanze na Sauti ya Dar es Salaam. Radio ilianza lini hapa?
Mm.
Na mimi nimepata haya wakati unajua kama nimeandika kitabu The Life and Times of Mohamed Said.
Yes.
Kule nimeanza huko katika 20s.
Mm. Yes.
52 hapa ndio wakoloni wamefungua radio station. Mtaa huu wa siku zile wakiita Kichwele, ambapo sasa hivi kuna kiwanda cha breweries pale, nitakupatia na picha pale.
Mm.
Ulifungua radio pale mwaka 52, na ndio mwanzo sasa watu wanaweza kusikiliza mziki kwa zaidi, ambapo zamani zilikuwa kwa hapa zilikuwa gramophone.
Okay. Mm. Mm.
Na naweza kupata vile picha gramophone. Naye gramophone moja nilipewa na rafiki yangu, ilikuwa ya baba yake. Huyu bwana alikuwa sasa mwenyewe huyo alitoa hiyo gramophone alikuwa mwanamuziki mpiga taarabu.
Mm.
Sasa yeye kwa mapenzi akasema, bwana, hii itapotea, ngoja nikupe wewe. Sasa walipofungua pale, ndio zile rekodi ambazo walikuwa wanapiga katika gramophone nyumbani tu, kuwa na uwezo ndio uwe na gramophone, zikasa kwenye radio ni muziki inapatikana.
Mm. Mm.
Na mtu ambaye alisaidia sana kurekodi muziki wa Afrika akitembea Afrika nzima anaitwa Hugh Tracey.
Mm. Hugh Tracey.
Hugh Tracey.
H U H U E U
Nitakupa spelling. H H H U G H
H U G H. Okay.
T R A C E Y. Hugh Tracey. Unaweza kumpata kwenye nani?
Hugh Tracey.
Ni mtu muhimu sana.
Okay. Mm.
Yeye alikuwa anapita katika haya hizi nchi makoloni haya.
Mm.
Yeye alikuwa Southern Rhodesia, ambayo sasa hivi ni Zimbabwe, alikuwa Sasco pale.
Mm. Zimbabwe. Mm.
Na kuna maktaba kubwa sana ya muziki Afrika pale, Hugh Tracey, na alikuwa anafika mpaka Tanganyika akirekodi kwanza muziki wa asili, akirekodi taarabu, akirekodi na muziki wa dansi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama utapata kufika maktaba ya Radio Tanzania leo, ukienda kwenye zile rekodi za 78 RPM zile vinyl utakuta muziki wake mwingi amerekodi.
Mm. Mm. Mm.
Na huyu Tracey ndio aliyemrekodi Waafrika wawili wakaja kuwa watu maarufu sana. Wa kwanza ni George Sibanda, huyo alikuwa huko huko Rhodesia kwao.
Mm.
Mwingine alimrekodi akapata umaarufu ni Jean Mwenda Bosco.
Mm.
Sijui kama unamfahamu Jean Mwenda Bosco. Hujamsikia? Oh. Sasa unasema tuanze 70 bwana. Jean Mwenda Bosco alikuwa na kipaji cha ajabu sana. Hiyo pesa na pia anasema sasa mimi nimemkuta Jean Mwenda Bosco alikuwa na miaka 22 toka mtoto.
Mm.
Kwao kama mji mdogo hivi, kamkuta makana wenzake anapiga gita.
Mm.
Sasa Hugh Tracy ndio mtu wa muziki, akina pale akamsikiliza. Na mazungumzo, unajua utoto na wazimu wake. Ile Jean Mwenda Bosco akajitapa mbele yake, akaambia sikiza bwana, hii Kongo hii hakuna mtu anapiga gita kunishinda mimi. Akaambia basi mimi nimeweka kambi, alikuwa anaweka kambi afu watu wanakuja wale kama anafanya audition vile.
Mm.
Basi kwa pili akaenda Jean Bosco. Utasikia hizi information zikupa mimi nimezipata kwenye nani? Kwenye mtandao.
Mm.
Alimrekodi at one sitting pale palipokaa nyimbo 8 ambazo yeye katunga Jean Bosco. Na nyimbo ya kwanza ambayo ikaja kwa maarufu inaitwa Masanga.
Asante.
Masanga. Unaona, zamani ikifungulia kipindi hapo cha nyimbo zilizopendwa.
Okay.
Sasa
Zilizopendwa zilipendwa kwa maana
zilipendwa. Sasa
zamani, kwa maana ya mwaka gani hapo unaposema zamani,
zamani kitu gani?
ilivyokuwa ikifungua kipindi, yani kipindi hicho.
Hii katika 70s kulikuwa na kipindi cha wanawake kwa kila Jumamosi usiku wanapiga nyimbo za zamani.
Okay. Kwa 70s kulikuwa kuna tayari kuna zilipendwa miaka ya 70.
Alikuwa Khalid Ponela akiendesha hicho kipindi baadaye sasa hivi.
Okay. Okay. Okay.
Basi alikuwa anatumia signature tune yake ilikuwa ni hiyo nyimbo ni zaidi ya kwanza Mwenda Jean Bosco anapiga ala tu gita lake tu.
Mm.
Ya pili anaimba nyimbo hiyo moja. Ni nyimbo maarufu, ukisikia ukitafuta hapa Masanga utaipata.
Okay. Okay.
Sasa yeye akipata akichukua zile master tape, Hugh Tracy alikuwa anazipeleka kwenye kampuni South Africa inaitwa Galaton. Kule Galaton wao wanatoa diski zile, zinakuja huku zinauzwa. Wazungu bwana wametunyonya sana sana. Sasa unaweza kuuliza sasa kina Mwenda Jean Bosco walipata kwa kitu gani? Na akafanya hivi karekodi muziki mwingi sana. Sasa hiyo ndio. Halafu kuna mtu mwingine katika Afrika Mashariki wa kwanza kurekodi muziki anaitwa Peter Colmo.
Peter Colmo.
Peter Colmo.
Mm.
Mimi Peter Colmo nimemjua labda na miaka 12. Na nimemjua vipi? Peter Colmo nyumba yake, alikuwa na nyumba na ofisi yake, na kampuni kubwa sana Nairobi inaitwa High Fidelity.
Mm. High Fidelity.
High Fidelity. Peter Colmo ndio mtu wa kwanza kurekodi muziki Afrika ya Mashariki. Hii kana hadithi mimi mwenyewe uso kwa macho.
Mm.
Akisema nimemjua vipi Peter Colmo? Kwanza nikwambie kwa jirani yetu.
Yes.
Lakini ofisi yake ilikuwa Nairobi na nyumbani kwake Nairobi, lakini hapa alikuwa na ofisi na nyumba ya kukaa, lakini alikuwa akae pale.
Mm. Mm.
Hii ofisi alikuwa anafanya, huyu alikuwa mshiriki wa biashara na Ali Sykes.
Okay.
Watu wa
Huyo Peter Colmo ulisema alikuwa jirani yenu wapi?
nani, mtaa wa Lindi mwisho kama unakwenda Nkrumah.
Okay, Kariakoo wale.
Hapo utashangaa.
Mm.
Sasa hii alikuwa Kariakoo, hiyo unaweza kuita labda Uhindini.
Ilikuwa ni Muhindi.
Mwisho Nkrumah inapokutana na sasa hivi mtaa unaitwa Lindi, siku zile ukiitwa Kick Street, kwa moja kwa moja pale.
Mm. Mm. Mm.
Sisi ndio tulikuwa Afrika pekee yetu ambao mimi babangu alipanga nyumba pale, ndio tulikuwa Afrika pekee yetu katika eneo lile.
Mm.
Majirani zetu wote walikuwa ni Magoa.
Mm. Mm.
Sasa yeye Peter Colmo alinunua tape recorder kwa mwanajeshi mwenzake. Yeye anakuwa katika miaka 45 baada ya vita sasa.
Yes.
Akaanza kurekodi muziki Kenya.
Mm.
Na alikuwa na rafiki yake anaitwa Guy Johnson.
Mm.
Alikuwa na ile kampuni inaitwa Mzuri. Hawa Mzuri ndio walikuja kumrekodi Salum Abdallah hapa.
Mm.
Sasa ukitaka historia ya muziki wa Tanganyika, mtu ambaye Alijitokeza kwa kipaji kikubwa na akarekodi na kuanza kutoa nani rekodi.
Mm.